Tumerejea, hii ni Chill na Sky, mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wangu, ambapo leo mimi ni mgeni, yeye akiwa ni mwenyeji, ni Ommy Dimpoz. Ommy, wewe ni msanii wa Sony. Sasa hivi tunaona ukiwa kwenye majukumu haya mazito makubwa na muhimu kabisa kwenye maisha yako. Kuhusu mziki vipi? Ndo kwa heri au nini?
Yaani nataka nikuambie nakuja na album kali kuliko unavyofikiria.
Okay. Yeah.
Na the good thing miaka ya sasa hivi ni kwamba kuna writers, producers na nini na nini, unaweza kufanya kazi kisasa, umeelewa? Na nimekuwa nakutana nayo maswali mengi, Ommy, kazi mpya vipi, kazi mpya vipi, kazi mpya vipi, lakini nimekuwa napata time na rekodi album yangu taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo na nikaahidi kuna time kwamba album inakuja coming soon, lakini kulingana na mazingira ambayo yako sasa hivi natarajia mwezi wa 9 kuiachia rasmi album.
Yeah. Okay.
Na sitaki kufanya kitu kama nimerush, kama nimekurupuka, kwa sababu nataka kwamba mtu akisikiliza aseme kweli hii ni album kuanzia melodies na nini na nini na nini. Kwa hiyo nafanya kazi na songwriters tofauti, producers tofauti. Kama jana usiku nilikuwa na session na Aba, na the good thing ni kwamba hapa hapa ofisini kwangu, nyuma ya hicho kiti changu, kwa maana hicho chumba kingine hapo kuna small setup ya studio.
Okay. Nimeiona by the way.
Yeah. Kwa hiyo ni ile inanifanya kwamba producer yoyote sasa naweza kumwambia bwana njoo ofisini Jumatano kulingana na schedule yangu.
Okay.
Nikiona kwamba hii kazi nitahitaji kama masaa mawili, basi anakuja hapa baada ya masaa mawili tunamalizana, naendelea na mambo yangu. Kwa hiyo nimejua jinsi ya kikubwa nilikuwa najaribu kuangalia nitacheza vipi na muda wangu. Kwa naona ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu kazi yangu hii hainibani, na kama wanavyosema ni kwamba watu watarajie album kali, na nikisha drop album obvious tafanya tour ya humu ndani pengine na nje.
Okay.
Yeah.
Ukizungumzia tour na show recently, I think perform sio kitu ambacho kipo kwenye list yako ya priority ya vitu vya kufanya sana. Ni kwa sababu ya haya majukumu au?
Cha kwanza nilikuwa najaribu kuangalia kwamba na napata sana ile watu wamekucheki bana, na njoo sijui sehemu fulani sehemu fulani, lakini mimi mwenyewe sikuwa nataka kwamba naenda kupa, maanake ukiangalia ngoma ya mwisho ambayo nilidrop na ikahit ikaenda mbali ilikuwa ni Kata mimi na Nandy. Umeona? Kwa hiyo nilichokuwa nataka ni kwamba sitaki tu ile kama unaenda pale una perform mangoma ya zamani tu nini na nini, unaona? Kwa hiyo hata once nitakapoanza ku perform, kufanya performance, kwa sababu performance mara nyingi ni weekend, ambayo kazi zangu mimi hapa Ijumaa na niko free from Friday, na naweza kusema hata nikisqueeze nani ratiba yangu au mwenyewe nitakapopangilia tu ratiba yangu nikapanga schedule yangu vizuri, kwa maana naweza kusafiri na kuperform anytime, na huko niliko pia nikafanya kazi zangu kama kawaida, ni ufuatiliaji tu wa kazi, kwa sababu nishajua nini na nini kinatakiwa kufanyika.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo nataka kuanza zile performance rasmi wakati watu wanakuja kusikiza ngoma za zamani na wanaenjoy pia ngoma mpya. Unaona? Kwa hiyo let's say kama sasa hivi unaona Wizkid aende kuperform, ana album ambayo iko hot na ana ngoma za zamani ziko hot.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unajisikia kabisa ununue ticket ukaangalie show yake.
Okay.
So hiyo ndo target yangu zaidi.
Okay.
Yeah.
Mentality yako ya kufanya muziki sasa hivi ikoje? Unapata pressure sana kuona labda watu wana mahits huko na nini, ukilinganisha na ile zamani Ommy ambaye 100% anategemea muziki, ama sasa hivi umerelax na hauna pressure kabisa?
Kwanza ukifanya mziki kwa pressure kuna mawili.
Yeah.
Utaweza kufanya kitu kwa sababu ya trend, Pengine haiko katika, pia sio lane yako, yani sio sehemu sahihi unaotakiwa kuwepo. Kwa sababu ilifika mahala unaweza ukakuta unaujua kabisa uwezo halisi wa msanii fulani kwamba huyu msanii fulani bwana ni msanii mzuri, anaimba vizuri, lakini anaweza akatoa nyimbo ambayo haiendani na yeye kabisa, mpaka inamfanya aonekane kama huyu jamaa mbona kama kapotea, anatoa kitu gani, kaishiwa.
Kaishiwa. Yeah.
Kumbe sio kwa sababu ya kuishiwa, anafanya mziki under pressure kwa sababu anaamini kwamba labda trend sasa hivi ni hii.
Okay.
Anashindwa kusimama kwenye misimamo yake. Na angalia wasanii wengi wenye misimamo ile kwenye lane zao huwa wanakuwepo kwa muda mrefu. Lakini pia ukifanya mziki under pressure, labda pengine nipate shows au nini na nini na nini, hiyo ndo kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo mimi sina ile pressure sasa hivi, kwa sababu nina income kwanza nyingine ambayo inaweza kufanya nikaendelea maisha yangu tu, maisha yakaendelea fresh, ukajikimu kufanya A B C D F G.
Yeah.
Lakini na inanifanya katika hali kwamba unafanya kitu kwa kurelax na una uhakika kwamba hichi kitu, ngoja nimsikizishe Fred, unaonaje hii ngoma? Ah, hii ngoma hii fresh. Yaani unajipangia kabisa, okay, acha nifanye hivi na project yangu baada ya muda fulani iwe imekamilika niweze kuitoa. Kwa hiyo kwa kuangalia naweza kusema kwamba pressure kwa upande wangu imepungua. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema nafanya kazi kwa kurelax, lakini na relax kwa sababu naweza kutoa kitu kizuri na muda yani wa kuweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Okay.
Kwa sababu kama nilivyokuambia kuna ma writers, kuna producer nini, kwa nawapatia tu kazi. Bwana, tukubaliane tutafanya hii kazi hivi na hivi na hivi kwa kiasi fulani. Kwa mimi mwenyewe naweza kupick kitu kizuri.
Yeah.
Kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi nikaa nawaza unaandika huku uwaze sijui majukumu, utajidanganya. Tuwe wa kweli.
Kweli kabisa.
Umeelewa? Na hata wale wasanii waliokuwepo kwenye industry, huwezi ambaye labda hana majukumu mengine, huwezi ukawa wewe kila siku una mawazo mapya.
Okay.
Kuna hawa vijana wapya kila siku ambao wanakuja na fresh ideas. Wapatie kazi, kubaliana nao, hata kama huwezi kumlipa, kubaliana bwana, ikitoka hii ngoma hivi na hivi, labda nitakulipa kwa style hii na hivi na hivi.
Oh. Okay.
Utapata kitu kizuri. Muhimu zaidi, usifanye kazi kwa pressure ya trend. Kwamba bwana sasa hivi trend ni kitu fulani basi lazima ufanye. Je, image yako inakuruhusu uimbe taarabu?
Absolutely.
Yeah. Kwa hiyo muhimu zaidi talent, mimi naamini.
Absolutely.
Ukiwa na talent unaweza kufanya kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Ommy, watu wanauliza kwamba siku hizi hatukuoni ukiwa karibu sana na Ali kama ilivyokuwa mwanzo kipindi kile upo chini ya nini Rockstar, mlikuwa Rockstar kwa sababu yeye alikuwa kwenye management pia.
Tuko wote rockstar.
Mkoje na Ali sasa hivi au ni kwa sababu ya majukumu?
Yaani nitakwambia leo wenyewe nimetoka kuzungumza naye.
Oh, nice.
Sina tu hali yeye, mke wake, watoto, manake yuko nani, mke wake nimezungumza naye of course kwa issue nyingine tofauti tulikuwa tunaongea nani, lakini ni mtu wangu wa karibu.
Okay. Yeah.
Yaani hakuna kilichobadilika. Sema unajua watu tunaishi sana kwa maisha ya mitandao, kwa post kwa, na tunaweza hata tukakutana lakini hatuna sababu labda ya kupost.
Tujaona posti mzee au kupiga picha.
Hatuna sababu ya kupiga picha.
Kabisa.
Umeelewa? Kuna mtu mwingine hata ukija kwenye page yangu mara ya mwisho umeniona nimepost picha niko na 7 ni lini?
Lakini leo hii hapa 7 anatusubiri, anatuona hapa.
Long time. Lakini hapa tunavyoongea hapa sasa hivi 7 yuko pale pembeni na anatuona.
Yeah, kabisa kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni kukua au ni nini, yani ni kwamba sio kila tunachokifanya kiwe kwenye mitandao.
Yeah.
Ali amebadilisha management. Umeelewa? Lakini sio kwamba amebadilisha undugu na mimi.
Yeah.
Umeelewa? Hakuna baya tulofanyiana. Hiyo ni mambo yake ya kibiashara yeye kama Ali. Umeelewa? Kwa hivyo havihusiani. Ukija kwenye page yangu utaona pale salute ngoma yake nimeposti, nimeipromote. Sasa utampromote mtu ambaye una matatizo naye?
Amna.
Umeelewa? Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba na Ni I don't know hizo stories zilitoka wapi, lakini naelewa kwa sababu labda kwa sababu hawakuona nimeposti kama ilivyokuwa kwamba muda mrefu tunaposti ile kazi pamoja na nini.
Yeah.
Manake sasa hivi mimi hata kwenye album yangu usishangae ukamkuta Ali yupo pia kwenye album, ni kitu cha kawaida. Ni kwamba ile time, kwa sababu muda mwingi nilikuwa mimi 100% niko kwenye issue ya mziki mziki mziki, na Ali mna share management, so obvious mtaonana.
Yes.
Pengine sasa hivi yuko Kenya, kwa kipindi kile labda ungenikuta na mimi niko Kenya, umeelewa? Labda tuko safari moja, kama unavyoona sasa hivi amesafiri na Tommy. Kwa hiyo inawezekana kwa kipindi kile ingekuwa labda kuna Ommy, kuna Tommy pia hapo hapo, sisi tunafanya kazi pamoja na tuko katika mambo ya project na nini, lakini kutokana sasa hivi na majukumu pia mengine inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Hata tukikutana tutaongea A B C D, tumemalizana au tumechekiana kwenye simu, basi story imeisha.
Okay.
Yeah.
Okay. Hivi karibuni Ommy, watu walikupongeza sana. Walikupongeza kwa ujasiri wako. Ulimuomba radhi mama yake Diamond kwa ile vita ya zamani. Ukisoma comments watu walipenda sana hicho. Nachotaka kujua ni reaction binafsi wewe mwenyewe. Moyo wako ulijisikiaje baada ya kuongea kitu kama kile?
Unajua hizi interviews kila siku ukifanya unaulizwa ili na maswali yamekuwa yanajirudia kila siku kila siku.
Yes.
Na nia nilishakuwa nayo siku nyingi. Pengine tu siku ile pale nikaamua kuongea vile, lakini pia kujaribu kuonyesha kwa watu kwamba mimi sina tatizo na pia ni mwanadamu.
Okay.
Kwa maana unaweza ukafanya kitu lakini pengine wakati unakifanya hukufikiria unachokifanya hichi ni sahihi ama sio sahihi. Na yote hizi sometimes ni pressure za mitandao ya kijamii inatufanya sometimes tunafanya vitu ambavyo hatutaki hata kufanya. Kwa hiyo kwa sababu issue ilitokea online
Yeah.
na posting nini nilifanya kwa maana ni online, watu waliona online. Kwa hiyo nikaona okay, naweza kuongea hapa na pindi nitakapokutana na bi mkubwa mwenyewe pia tamwambia kwa kauli kwamba macho tu macho.
Ushakutana naye?
Sijakutana naye bado, lakini I hope nitakutana naye na nitamwambia kwamba kile nilichokiongea siku ile nilikimaanisha, na haimaanishi kwamba labda kusema hivyo kuna labda mtu unahitaji ukaribu au nini, umeelewa?
Okay. Yeah. Oh, yeah.
Ni kwamba manake sometime, na kwa nini pia nimefanya pia vile, si kwa sababu labda kesho na nyimbo nataka kutoa nilikuwa natafuta njia ya kutrend, hapana.
Sio hivyo.
Na watu wameona hamna nyimbo iliyopata baada ya pale.
Okay.
Umeelewa? Maana sometime tunafanyaga vitu kwa maana hey, hii ndo kiki yenyewe hapa hapa, nipenyeze kwenye uzia upenyeze rupia.
Mm.
Lakini
Eh.
pia kama binadamu si tunavyoishi, hutaki kuishi kwa vinyongo au kuishi na vitu moyoni.
Mm.
Maisha ni mafupi sana, na mimi kwenye safari yangu ya kuumwa ile nikajifunza vitu vingi sana kwamba maisha ni mafupi, kile unachojivunia Mwenyezi Mungu anaweza kukichukua hapo hapo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hatuna haja ya maisha kuishi kwa uadui na nini na nini na nini, umeona? Na kwa sisi kama vijana, nafikiri kwenye makwaruzano yetu yalotokea, whatever happened, lakini pengine nilimuingiza mtu ambaye sio hakustahili, umeona?
Mm. Hakustahili. Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia hiyo nikaona ni opportunity, ndio maana hata uliona kwamba specific nilisema bi mkubwa, lakini haya mengine ya vijana mnaweza kuyamaliza tu kama vijana, umeona?
Mm. Oh yeah.
Maanake utaanza kusema samahani fulani fulani, yani itakuwa we mwenyewe kuna mara unaona kabisa mimi unahitaji kuomba msamaha. Kwa hiyo lakini vijana mnaweza kumaliza bana, vipi, fresh fresh, maisha yakaendelea.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini labda kwa mtu fulani kutokana na age na nini, nikasema you know what, acha niitamke hii hadharani.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa na intention nyingine yoyote kusema labda for kiki au nini, iliamua tu Kusema vile public.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata kesho na kesho kutwa ukiniona na niko na bi mkubwa wherever imetokea, yeah, tusishangae.
Tusishangae. Okay.
Na pia kitu kingine ni kuwa na ile peace of mind kwamba bana, sihitaji shida na mtu.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hata ukiangalia mimi sasa hivi hunioni najiassociate na ugomvi wowote ule, kwa sababu nimeshachagua maisha mengine ambayo hii industry yetu inafanya sometimes tunafanya vitu vingi, lakini kutokana nimeona kwamba you know what, bora kuwa peace na kila mtu ndo thamani ya maisha.
Kabisa kabisa. Okay.
Umeona? Kwa hiyo bora nibaki kama Ommy mwingine, kama Ommy ambaye amezaliwa upya. Na ukizingatia nilikuwa nimetoka pia safari yangu ile ya Maka, umeona?
Oh, yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, umeomba Mungu akusamee, pia umeomba Mungu akufungulie njia mpya na nini na nini. Sasa ni moja wapo ya hivyo vitu, kuwa peace.
And speaking of safari ya Maka, by the way, ukitoka huko unakuwaje?
Yeah.
Yani like experience ikoje? Kwanza kukifika.
Yani naweza kusema pengine mtu ambaye si Muislamu hawezi kunielewa, lakini ni kama pia kwa upande wako kama Christian au kama Mkristo, uende labda uambie bwana, hapa ndo alipozikwa Yesu hapa, unajua hiyo feeling ambayo unaangalia nini.
Yes. The feeling. Okay.
Kwa hiyo naweza kusema dini ni imani na tunaishi kuna watu wanamtengeneza ng'ombe, amini, wanatengeneza sanamu na wanarudi kuliabudu na wanalithamini na kuona kwamba hili ndo linatatua matatizo yetu. Kwa hiyo imani yangu mimi kama Muislamu kwenda sehemu kama ile na kuomba Mungu na nini, na ni kitu nilijiwekea moyoni kulingana na yale niliyoyapitia kwenye matatizo yangu.
Yeah.
Nilisema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu, ukinivusha kwenye haya, basi na mimi mwenyewe tafanya japo hii safari kwa ajili ya kwenda kumwomba Mungu. Na watu huwa wanachanganya ile ibada inaitwa Umra.
Umra.
Umra ni ibada ambayo inafanyika time to time, unaweza kurudia hata mwakani, naweza kwenda nikaenda.
Haikuwa hija ile.
Hija inakuwa ni mara moja,
Okay.
ndio wale ukienda unaitwa Al-Hajj, na ukifika kule kuna sehemu maalum ambazo unatembelea pia ibada ambazo unatakiwa kufanya ambazo ni za hija tu, umeona.
Okay.
Lakini kuna ibada za umra ambayo umra unaweza kwenda mwaka huu ukaenda mwaka mwingine, unaweza ukaenda mwaka mwingine, umeona.
Okay.
Na hija ina miezi yake. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yeah.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilienda tu kwa ajili ya kumwomba Mungu. Nimepitia mitihani mingi, unaelewa, hatuna haja kurudi nyuma na nini.
Yeah. Sure.
Ya, na kumshukuru Mungu pia leo hii uko katika sehemu mbalimbali, watu wanakuamini, wanafanya hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Unajua Mungu unamuomba kila siku.
Okay. Okay. Ommy, najua muda mwafaka utafika mwingine. Album ikishatoka utakuwa huko kwenye mode zaidi ya kufanya hivi.
Of course tutafanya review pale.
Leo ilikuwa ni hii tu. So nikushukuru sana kwa muda huu ambao nimekupata. Ni muda umekuwa tight sana kwa sababu ya majukumu ulionayo, lakini niseme asante sana mzee.
Nashukuru sana. Very, very true. Nashukuru sana.
Nasubiria tu mawe.
Ya, nashukuru sana na kwa mafans wangu ni kwamba sijawatupa mkono.
Yeah.
Sije kuona kama Ommy kashakuwa mkanda nje sasa. So hata kitambi chenye sina. Ni vile vile, lakini
Okay.
nimeswitch tu kidogo kujaribu kuangalia, na hii pia ni wake up call kwa sisi vijana kwamba kwenye hususan watu ambao tuna majina na tuna influence kwa jamii, kuna vitu vingi vya kufanya kama msanii. So lazima na wewe creative director unaweza, yani kuna mambo mengi sana ya kufanya kutumia ile influence yako. Mimi naujua kila siku naangalia kina P Diddy, kina Jay-Z wanafanya vipi.
Yeah.
Umeelewa? Wana makampuni, wana nini, wana nini. Walitumia hizo opportunity na majina yao kuweza kufika mbali.
Okay.
Kwa hiyo na mimi na imani niko kwenye njia hiyo ya kuelekea huko.
Absolutely.
Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia tutafika huko.
All the best, Ommy.
Yeah.
Najua Akili yako ilivyo nyingi, na ulivyo creative, so najua vitu vingi sana vinakuja kujengwa under your name.
Kabisa kabisa, yani hiyo 100%.
Au sio?
Kabisa.
So nikushukuru pia wewe ambao umekuwa nasi kwenye Chill na Sky hapa. Nilikuwa na Ommy Dimpoz, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, na ilikuwa ni Plus TV. Asante sana kwa kututazama. Hadi next time tutakapokaa na Ommy tena, atakapokuwa ameachia album yake, tutazungumza mengi zaidi ambayo leo hatujayagusia. So hadi siku nyingine tena, kwa heri.